Get the whole story.
So guys, this is Viewpoint, this is Rift Valley. Yani watu wanashindwa mbona Steve anapiga round Kenya. I'm going everywhere because I have a plan. I have saved a few coins. Ndio nimejipata ninaweza kupiga round Kenya, naingia Rift Valley, Mombasa, Eldoret. Why? Because nimesave pesa kidogo kwa chama. So I want to know your journey through the chama. Nitakuwa nikikuuliza swali, napita raundi, naingia Nakuru, Kisumu, wapi wapi nakuuliza, do you have a coin? Have you saved? Chama ni ya muhimu. And now guys, today, okay, I'm bringing a girl who has saved in a chama. She understands the beauty of saving a shilling kwa chama. Hey, Fiti, looking amazing.
Niko fiti sana, man. Thank you. Mazee, umenijenga hii hoodie na kafiti. Let me tell you.
Okay.
Hiyo swali unauliza ya wasee ati inafikaje Christmas nini nini holiday, hakuna mahali unaenda, hauna do. Mimi nakwanga victim number one of that. But this time round, thanks to story ya chama, tumeshikana madem kadhaa. Alafu by the way chama wase ufikiria, unajua msee akisikia chama unafikiria ai ama maybe mido yangu haitoshi. Unajua like mimi naona wase wako na chama za kubuy plot, broti maguta.
Yeah.
Lakini si lazima by the way, cause kuna watu hata wako na chama like kama sisi, mi najua kwa chama yetu kuna dem alibuy ile electric kettle juu ya hizo savings zenye zinaenda. So ni kutafuta tu chama yenye ina kufit wewe, like savings sio lazima ikuwe mingi sana ama but inakujenga sana by the way.
Leo tukiangalia wasee kama wako inspired na hizi chama, kama wako na kakitu wenye hawajui kusave, tuwaambie uzuri wa chama.
Bas. Mi kwanza I am so ready, we are coming.
Are you ready? Are you sure?
We hope hata nyinyi pia mko ready, ukiwa Nakuru, ukiwa Kisumu, Kitale, Mombasani. We are coming everywhere. Tunataka tujue nyinyi mnafanyaje chama yenyu differently. Ni siri gani imepeleka chama yenyu hadi mahali mmefika? Na tunataka kuona what you bought. Kama hata mnaweza kuwa mnataka support, kama kuna ma challenges tunataka kuwasikia na huenda tutasaidika, tutasaidiana sisi wote, si ndio?
Jose, let me tell you something.
Ehe.
With chama, you never go wrong.
Never.
Na sasa mimi nataka nikupigishe raundi moja kwa moja, niingie Mombasa, Masai Mara, Eldoret, nitoke nirudi, nitoke niingie.
Ehe.
Wewe utakuwa wapi December na Januari? What are you doing? Do you have something? So if you have the same opinion that you need to be in a chama, can I hear I?
Ai!
Twende tutembee Afrika na chama.
Twende.
My journey starts right here in Nairobi CBD. So watu wangu wa nduthi vipi? Niambieni kitu nisikie.
Mi ni mtu wa delivery Nairobi or errand. So hii kazi nilianza through from savings. Mi sikuwa na anything, lakini nilianza kusave save venye nilikuwa napata nini, so mbili, kaso tatu, kaso tano, nikasave save hadi nikanunua bike. So before niingie hizo saving, nilipatana na wasee walikuwa kwa chama, wakaniambia ukisave kwa chama utasave save upate at least kitu kidogo at the end of the year. Like this year tuko na chama hapa inaitwa 2021 December Saving na tuko around members 37 na so far tumesave 2 million 2.7 kwa hiyo watu 37, na at least unaona saving nini kusave save inasaidia. So na encourage kila mtu aingie kwa chama wa save save, at least by December utakuwa na kitu ufanye kitu ya maana huko nyumbani, hata kama ni hapa Nairobi utakuwa umepanua hata biashara yako.
From the capital, tunashika njia, meeting business people along the way. What do they have to say about chamas? Tumeendelea na journey yetu. Let me tell you, tumesimama mahali penye kwanza saa hizi saa ya Christmas, kila mtu anaweza relate nayo. Najua mnapenda kukula mtura, hata hamjui imetoka wapi. Sasa tuko hapa, ama hata sitaki kusema. Nataka this very fine gentleman atuambie tuko wapi na huku inajulikana kwa nini.
Hapa kunaitwa Kimende.
Ehe.
Ni pahali kwa nyama. Taka kukula nyama mzuri, nyama ya mbuzi, unakuja hapa. Hapa kunaitwa bucheli yangu inaitwa Junction Nyama Choma Zone, na ni bucheli yenye inajulikana sana hapa Kimende.
Tumeona inajulikana, hata sisi tulikuwa tunapita highway, ilibidi tusimame kwa sababu tu yani inaonekana na umbali. Mzee anajua hapa ndo place ya kukuja kuget nyama. Hata ndo uanzishe hii butchery, ilikuwa ya lazima ukuwe na savings kidogo ndo hata at least ukuwe na pahali pa kukomboa, pahali pa unajua ile pesa ya kununua stock, nini, ng'ombe.
Nilikuwa nimesave pesa kwa sacco na tuna ingine tulikuwa tumesave as chama.
Ehe, eh.
Niko na chama inaitwa Top Focus, ni youth group yenye imekuwa ikitukopesha pesa na tunasaidiwa mpaka na youth fund kutoka kwa serikali.
Kwa hivyo uko kwa chama tena uko kwa sacco.
Mi niko kwa chama na niko kwa sacco.
Hey, wewe ndio ulijua maneno ya kusave. Na ni nani alikufunza hii maneno? Nani alikwambia kusave kwa chama ni mzuri? Kwa sababu unajua shida yenye tuko nayo saa hizi ni youth maybe wanaogopa kidogo, nikiweka pesa yangu kweli itarudi.
Kuna walimu hukuja wanatufunza kutoka kwa sacco Kutoka kwa chama kuna walimu wa serikali na kuna walimu wengine wa kujitolea wanatufunza on how to save na to work na kwa business.
Ehe. Okay, na wewe chama imekusaidia vipi tangu uanze kusave nayo, umeona maendeleo gani?
Chama imetusaidia na maloans. Unaenda una apply loans, unachukua loans, alafu unakuja unaweka biashara na kutoka hapo unalipa polepole ukiendeleanga kuchukua loan nyingine, alafu unaendelea.
Na unaendelea tu vizuri. Na sasa tukingoja next time tukipita hivi tupate sasa ume expand hata zaidi, kuna mbili zinafesiana, buchari mbili. Hey, next year nangoja buchari mbili.
Hapo usha umenena kunena. Now guys, I take time to spread good cheer as we find out more about chamas na wanabiashara. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
How are you? Yeah.
How are you, mami?
Fine, thank you.
Unajua pale wamenigonga bei. Hii unauza aje hapa?
Hiyo siwezi bei kali tu.
How much?
Ni 1,500.
Pale wameniambia 2000 hapa na hii.
Ah, na hii ni 2,050 na 500.
Sasa hapa wanakujuaga aje? Jua ndio wewe ndio unatesa.
Wanajua wadani. Wanajua wadani.
Wadan, wa Viewpoint.
Yeah, wa Viewpoint.
Sawa. So watu wakiingia Uganda, Eldoret, Nakuru, Naivasha boys, Subaru boys, ndio wewe.
Wadani. Wadani.
Sasa unajua mimi December mimi ni mtu wa kutesa, sema kutesa.
Kutesa.
Natesa.
Unatesa?
Napiga raundi.
Wacha.
Ah, hii unacheza. Sasa mimi nimekuwa na wasichana wanakula fare Nairobi. Kanairo. Sasa hii kazi mwaikuwa na chama hapa Viewpoint?
Chama tunakuanga nayo. Ya kutoa pesa kidogo kidogo hivyo akuboost kazi.
So hii mwaka chama imekusaidia ama kuna vile kimeumana?
Ah, kimeumana siku hizi ni kupoa bwana kazi, lakini tunaendelea tu poa poa kidogo kidogo.
So chama imekusaidia kibiashara kama ama wewe ama nyumbani, chama imekusaidia aje?
Imenisaidia kikazi, kinyumbani, kila mahali.
So mmeshikana watu wa hapa ama ni mpaka
Inanisaidia. Nimeshikana na watu wa hapa kuanzia hapa mpaka juu. Pelekana poa sana.
Mnatoka how much per day ama per month, per week?
1,000, ingine tunatoa 500, ingine 200, hivyo. Tunaendanga hivyo.
Ala? Kwa hivyo kastock kakileta shida unaweza piga mtu, wewe mama iko nirushia 5,000 na anarusha.
Na ningejua mahali uko ningekupigia. Unichote kidogo, si ndio?
Ebu ambia mademu wenye hawajui kuinvest na chama. Ebu mwambie uzuri wa chama. Waambie tu chama vile inafanyaga.
Chama inakuanga poa sana. Inakuinua, inakufet kwa kazi, unaenda mzuri, unatoa 200, unaweka kwa kazi, unatoa 500, unarusha kila mahali unarusha. Inakuwa poa.
Kwa hivyo hata mimi nikipata mademu niwaambie wa save. Ebu ambia mademu pale wacheni kukula fare.
Wasave sana. Wacheni kukula fare.
Ekeni pesa kwa account ya chama.
Tena yote.
Sawa? Wewe ujibambe mami. Nataka unipatie shuka moja hapa. Nimekwambia na tesa. Patia kaka shuka na hiyo kofia.
Na kofia ile. Asante.
Ala, na hii story ni moto. Aya, alafu najua nyinyi what you know as couple goals ni watu wenye wanavaa matching outfits. Sasa nikwambia hapa tuko na very interesting story. Wachana na matching outfits, sio hata imeshapita. Kuna matching savings. So Steve alikuwa anakuongelesha kidogo kabla tuanze kuongea kwa kamera, na amekuja na story interesting sana kwamba pia mkewe pia naye ana save kwa chama.
Ndio.
So mko chama moja ya same mama ako yake tofauti?
Mama ako side ingine, bibi yangu kwa side moja ya chama na mimi niko side ingine ya chama.
Ingine ya chama.
Different.
Na nani ndo aliintroduce mwingine kwa hii story yote ya chama?
Mimi ndio niliintroduce bibi yangu kwa chama, ndio na yeye akajoin.
These are the type of men we are looking for. Sio mtu tu wa, oh, twende tukule chips. Oh. You see this, hata wewe kama bado unatafuta mtu, Steve is the type of model person to look for. Unaona yeye venye kwanza anakuja akijenga watu, and sisi at Chama Show we are all about kuwajenga, kuwaelimisha kwa nini kukua katika chama ni muhimu, na we hope as we keep going in this journey mnaendelea kupata 1 or 2 points kwa nini ujoin chama, ama kama uko kwa chama, the different things that mnaweza fanya katika hiyo chama.
Kwa vile chama inasaidianga vijana, si kusema tu vijana ati waende pale wakapigane ngeta ama wakakunywe bangi, wakavute sigara ama wakakunywe pombe. Hapana. Hiyo shilingi 5 unapata kwa kwenye unaenda kibarua, unafaa unaiweka, unakula shilingi 2, unaweka 3 kwa ajili ya next time.
Aya, umeongea vizuri sana hapo, ni kama watu wa 10. Sijui sasa kama duka yake nimwambie bado akunywe soda au vipi, lakini umesema vizuri kwamba mtu anatumia shilingi 2 ana save hiyo shilingi 3.
Ndio.
So hiyo shilingi 3 akisave nini, kama wewe mfano, najua umekuwa ukisave labda kama uko kwa chama, mwishowe like what focus yako ya kusave ni nini? Una save ili ufanye nini hiyo pesa?
Mimi kwa ajili yangu, mimi huwa na save ndio niongeze duka yangu stock, kama ni makaa ninunue ingine, ndio mteja akikuja kununua kitu isiachwe ikiwa empty.
Ushana couple goals, wacha tu. Sisemi kitu. Wacha nione kama mimi nitapata kama hiyo. Wacha nione.
Ya nyama.
Ngoja kidogo. Anybody who is in Kenya, kama hujajipata Kikopey umepotea njia. Lazima upitie ukienda Uganda, Naivasha, Nakuru, Kikopey, Google Kikopey. Hapa ndio kuna nyama ipimagwi na kilo. Ukiambiwa ni kilo 2 unabeba unapata umekula kilo 3. Sawa sawa? Haya nimejipata hapa, nataka nijue chama imefikisha hawa watu wa butchery wapi. Kama wangeweza bila chama na tunakula na kila siku. Kiongozi, salimia watu waambie wewe ni nani, hapa ni wapi?
Yeah.
Na ni aje chama imekusaidia kwenda kwa shopping ya nyama mpaka unauzia watu.
Habari zenyu wananchi. Kwa majina naitwa Peter Kariuki. Mimi ni mfanyabiashara ya nyama hapa Kikopey Gatuya Grill Butchery. Na hii kazi ya nyama imetusaidia sisi sana kama sisi wana Kikopey juu tumeshikana, tumefungua sako yetu na tumeweza kusomesha watoto, tumeweza kujiendeleza hata sisi kimaisha, na ni kazi inayotusaidia sana.
Nikatie chama tukiongeaga. Unajua Kikopey sio mahali unakaa hivi hivi, lazima ukule ushibe. Usikatakate ndakata na meno. Sasa kwa hivyo unaweza ambiaje? Unajua kuna vijana ambao hawajashikana pamoja. Wewe unakaa mtu amelea, unasomesha. Unaweza ambiaje maboys wenye hawaja understand kushikana pamoja wa save shilingi 1 2 3 juu ya kesho?
Ningeweza kuwaambia kushikana ni kitu nzuri sana na inafanya mnapiga hatua mbele, kwa sababu Mswahili husema umoja huleta nguvu na umoja unalete manufaa kwetu. Kwa hivyo wenye hawajashikana, mwenye hajajiunga kwa chama aweze kujiunga kwa chama ili aweze kujiwezesha kimaisha yake na kupiga hatua mbele.
Hebu shika hii. Hiyo ni kilo ngapi?
Hiyo ni kilo 2.
Umejua aje na hii? Kwani uko na ratili kwa kichwa?
Nimeshaipima hata hii. Tuko na mizani, hii ni kazi nimeizoea.
Hebu nionjeshe hii. Kata kidogo hapo. Nionje, kata kidogo hapa. Kata hapa.
Unaweza shibia hapa.
Nikatie kidogo hii. Naambia hii ni festive season, hapa ni kujiachilia.
Bwana.
So wewe nakuuliza Mkenya, kama hauna chama unaenda wapi? Kiongozi? Ongea na hii. Ongelesha mabibi zetu pale, waambie unajua mabibi ndio wanashikana kuliko wanaume.
Kabisa.
Uko na babes nyumbani? Salimia bibi, mwambie akae kwa chama. 2022 is our new year, si ndio?
My honey.
Ahane! My honey wa huyu.
Jiunge na chama.
Msalimie tena. My honey wa huyu.
My honey.
Anaitwa kwa nani?
My darling Joyce.
Babes.
Jiunge na chama na uzoee kushirikiana na wamama wenzako ili muweze kujimudu kimaisha.
God bless you.
Thank you sana.
Na uambie watu wote wa Kikopey tunawapenda bure, na hapa ndio mpaka baba yangu, kuka yangu walikuwa wanasimamaga hapa.
Kabisa. Asante sana.
We sisemi kitu. Let's meet after the break.